Mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako.
Mama Kitale. Makitale.
He, mwanangu leo unapatikana.
Yaani kama Zari unanipigia simu hapa, niko na mwanangu, nimemuomba simu yake, nimeweka laini hapa.
Ah, na kweli leo bahati mwanangu. Wiki tatu zote hizi sikupati.
Bi mkubwa, mwanao nilikuwa kwenye mazingira mabovu. Yaani kama wiki tatu hivi nilikuwa niko ndani, mapolisi walikuwa wameniotea. Kwa hiyo natoka na laini kwa mwanangu hapo, wewe ndio unanipigia.
Aka polisi tena mwanangu.
Ah, vipi za huko?
Ah, huku sisi huku hatu jambo. Ila kuna jambo zuri huku mwanangu.
Aha.
Dadako kapata mchumba leo anaolewa.
Da, hongera sana. Leo ndo ndoa.
Ndio.
Da, isemi sizani, maana ndo kwanza nakutana na mwanangu hapa. Kuja itakuwa mtihani wangu. Huyu mwanaume anataka kumuoa, wewe unamjua?
Kuna kijana mmoja hivi huko huko kwenu mjini huko mia. Hata simjui jui.
Anatokea mjini? Nani? Hebu sister hapa.
Yuko ndani tena na wanampamba pamba.
Peleke simu kwanza.
Haya sawa mwanangu. Haya.
Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako.
Halo babu.
Hapo ulipo umevaa nguo gani?
Nimevaa dela.
Sina maana hiyo ya hiyo nguo yako ya nje. Namaanisha nguo yako ya ndani. Umevaa nguo gani?
Nimevaa gagulo.
Wacha. Mama, mimi nadhani bado haujanielewa vizuri. Nimekwambia nguo yako ya ndani.
Unamaanisha chupi?
Umevaa chupi?
Ndiyo nimevaa.
Hiyo chupi yako ishushe mpaka ipite magoti.
Yaani unamaanisha nivue chupi yangu?
Ndiyo mama.
Sawa. Tayari.
Hiyo chupa ya chai si unayo hapo?
Ndiyo.
Sasa naomba unisikilize kwa umakini sana. Chukua hicho kikombe, Mara nyingi umezoea kuchuja chai yako kwa kutumia kichujio, si ndio?
Ndio.
Sasa unatakiwa uichuje hiyo chai kwa kupitira hiyo chupi yako iingire kuchika hicho kikombe.
Mwanangu, leo furaha kweli imeendelea. Ai. Kakako leo nimempata.
Ah, umempata?
Ndio. Huyu hapa anataka kuongea na wewe.
Halo kaka.
Chozi.
Be kaka, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Naona leo umepatikana leo.
Ah, bwana nilikuwa kwenye mazingira mabovu hivi leo ndo nimetoka hapa, nashukuru Mungu. Bi mkubwa ndo ananiambia habari zako, anataka kuolewa. Nani anayetaka kuoa?
Mwanaume anatokea huko huko mjini.
Ametokea mjini.
Mjini.
Una picha yake?
Ndiyo, picha yake ninayo.
Hebu nitumie picha kwanza nimuone.
Aya, sawa, nitakutumia. Mama, basi naomba hiyo simu yangu.
Hujambo?
Sijambo.
Habari za mji zinasemaje?
Salama.
Ikisha ingia kwenye hicho kikombe ndio umpelekee anywe.
Sawa. Tayari baba.
Sasa naomba umpelekee. Akisha kunywa hiyo chai, na kama atakuwa na waso la kuoa mwanamke mwingine wa pili, basi uje hapa chilingeni kwangu uchukue mkoba wangu na uchome moto.
Mboke mwanangu, umekaa hapo kabisa. Huku kote maji hakuna. Kachoteni maji wanangu, baadaye kuna wageni watakuja tutapata aibu. Eh? Yaani unaongea tu hapo, umejisahau kabisa. Ndiyo, fanya haraka basi.
Oya. Sikia, twenzetu. Twende kwa jombo, twende.
Mimi niko ndani.
Haya, nataka na maji ya kuosha mkono sasa hivi nakulaje?
Haya mume wangu, mimi niko ndani.
Ah, sawa.
Ngokwe. Kijana wa leo na kijana wa jana. Ngokwe kijana mzee aliyekataa uzee. Umekataa kabisa kuzeheka. Bado unang'ara. Mlinzi wa makaburi yetu, mwenye kuilinda mila, desturi, zama na zama, kwa mababu na kwa mababu. Ndiye mimi Baba Haji ndugu yako.
Wewe mpumbavu wewe Baba Haji.
Nikasema sifiki popote Ngokwe mtu wa kwanza kumwona kwenye macho yangu katika wale wenyeji ambao niliwaacha hapa.
Ah, baba Haji mpumbavu. Ya ngoja ngoja. Ngoja ngoja kaa. Kaa kwanza lete.
Haikuwa riziki yangu.
Ah, wewe.
Ngokwe, acha hayo mambo bwana wewe.
Halo mwanangu.
Bi mkubwa. Nisikilize vizuri usije ukakurupuka, nisikilize vizuri. Usije ukamuozesha Chozi huyo mwanamume, nielewe.
Mwambie bi mkubwa heshimu heshima.
Heshimu heshima.
Sasa mwanangu. Sasa ndoa itakufaje? Dadako kila kitu hapa tayari, wageni hapa wapo kibao. Yaani ninavyokuambia hivi hapa ninapoongea kuna watu kama wote. Sasa mwanangu nitasemaje mimi leo?
Sasa wewe unaongea kitu ukijui, mimi naongea kitu ambacho nakijua. Usije ukamuozesha Chozi huyo mwanaume.
Mwambie mzee Chozi.
Mpelekee simu Chozi. Mpe simu Chozi.
Kitale mwanangu, sikiliza kwanza. Usiniharibie shughuli leo, watu watatusikia hapa mwanangu, sio pokoli kweli. Mambo gani? Nimesemaje? Mimi habari zako sitaki. Una nini mwanangu Kitale wewe? Hebu acha kwanza, mambo yashakuwa jikoni. Hivi dadako tayari anaanza kupangwa. Unasemaje tena mwanangu, mbona uko hivyo wewe?
Naomba niongee naye mama.
Hebu ongea naye labda atakuelewa.
Halo kaka.
Chozi.
Abe.
Mimi nani?
Wewe kakaangu.
Sasa kama mimi kakako nisikilize. Huyo mwanamume mimi namjua A to Z.
Mwambie azingatie tu itikeli.
Ehe, wewe nisikilize, nisikilize.
Mimi kaka usifanye hivyo, kaka usifanye hivyo jamani.
Nyamaza mwanangu, nyamaza, utaharibu makeup mwanangu, nyamaza.
Mbona watu wote wanajua.
Kulia kwako hakuwezi kukusaidia kitu. Leo hii utaona mimi miausha, lakini ninachokiongea na maanisha. Usije ukakubali kuolewa na huyo mwanamume, nielewe. Wewe kumbe unielewi.
Oh, angalia umesikia hapo.
Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale na uona. Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale na uona. Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale na uona. Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale.
Babu.
Binti.
Tayari nishamwekea chai.
Amekunywa?
Bado. Ndio nimemwacha anataka kunywa.
Nisikilize binti. Mimi sitaki kusikira kwamba anataka. Mimi nataka kusikira tayari ameshakunywa. Alafu nione hiyo kauli yake ya kutaka mke wa pili kuoa bado iko pale pale ama vipi? Na kama atakunywa na atasikika kuongea hiyo kauli yake kwamba anataka kuongeza mke wa pili, kama nilivyokuambia, njoo hapa nyumbani kwangu uchukue mkoba wangu mpelekee bibi yako.
Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale na uona. Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale na uona. Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale na uona. Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale.
Somoe yule.
Mambo.
Poa vipi?
Poa.
Naona unafanya usafi.
Kama kawaida.
Haya shoga yangu, mimi na zangu kisimani.
Haya sawa.
Haya.
Haya.
Asalamu alaykum.
Alaykum salaam. Kwani uko wapi? Mimi sielewi nini, mimi sielewi jamani, sijui itakuwaje.
Kwa nini?
Nimemtumia kakaangu picha kasema kwamba usinioe.
Kakako gani tena huyo?
Kasema anakufahamu.
Ananifahamu mimi toka lini? Ananifahamu mimi? Ananifahamia wapi yani?
Sielewi, mimi sielewi.
Kwani uko wapi jamani?
Mimi niko njiani na nakaribia kufika. Niko hapa wanaita
Mangungu.
Mangungu.
Basi naomba uwai, nakuomba, niko chini ya miguu yako, naomba uwai tufunge ndoa haraka. Mimi kaka yangu namjua yule atakuja kuharibu kila kitu jamani.
Ah, we ngoja mimi nakuja hapo sasa hivi. Nafika tu sio muda mrefu hapo. Msifanye hivyo bwana, mimi nimetumia gharama nyingi.
Bwana gonga tena kwanza hapo. Ukwesi. Ah!
Shika kwanza wewe bwana wewe, kama umesahau utamaduni wetu.
Bwana we.
Mke wangu.
Mimi sinayo ujue.
Mke wangu. Chukua kijiko hicho hapo. Kijiko hicho kubwa. Hebu leta chai nyingine kwanza.
Habari, ukiwa na line ya Halotel unaweza kupata GB 10 kwa shilingi 11,000 tu, na GB hizo zinadumu kwa muda wa miezi 8.
Yes, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Ukitaka kumpata Chris Bando, mpigie kwa namba 0717048048 au 0785736361.
Namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu, na endapo ukitaka kulipia bando lenyewe unaweza kutumia lipa namba na ukahakikisha majina yanatokea Christopher Luoga.
Ukishamaliza, forward message ya muamala wako katika namba mojawapo ya Chris Bando, kisha subiri kuungwa tu. Chris Bando, bei kitonga.
Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asili yako, kila mtu asili yako,
siri yako.
Kila mtu yeye
siri yako.